Bara la Afrika limeshuhudia kwa nyakati tofauti mapambano ya viongozi wake kudai uhuru ili kujiondoa katika mikono dhalimu ya wakoloni ambao wanaelezwa na wataalamu masuala ya historia kwamba walikuwa wanalinyonya bara la Afrika hususan kiuchumi, lakini pia wakikandamiza mila na desturi za Waafrika pamoja na kuwanyima haki za kujiongoza wenyewe. Tanganyika walianza viongozi mbalimbali kuongoza mapambano dhidi ya wakoloni, akiwemo Chifu Mkwawa wa Iringa, Bushiri wa Pangani, Songea Mbano wa Songea. Huko nchini Kenya wakiwemo wapiganaji mbalimbali akiwemo Dedan Kimathi aliyeshiriki kamilifu katika vita vya Mau Mau. Kizazi cha Waafrika wasomi wakiongozwa na Kwame Nkrumah, Nelson Mandela, Julius Nyerere, Gamal Abdel Nasser kwa kiasi kikubwa kilifanikiwa kuja na mbinu nyingine za kisomi za kudai uhuru wa mataifa yao, na walifanikiwa katika miaka ya 50 licha kwamba kuna wakati ilibidi damu imwagike ili kudai uhuru huo, hususan katika mataifa ya Msumbiji, Angola, Cape Verde, Guinea Bissau, Afrika Kusini na baadhi ya mataifa mengine ya Afrika hususan chini ya jangwa la Sahara. Vita hivyo vya kudai uhuru vilichagizwa na wanasiasa vijana wasomi waliokuwa wanaongoza vyama vya siasa vya ukombozi. Mizengo Kayanza Peter Pinda ni waziri mkuu wa zamani wa Tanzania na mwanasiasa wa muda mrefu.
Kwa hiyo Tanganyika wakati ule chini ya uongozi wa Mwalimu alichofanya kwanza ni kufungua milango kwa ajili ya wapiganaji kutoka nchi hizo ambao ndio walikuwa wamejipambanua kupambana na ukoloni na kupata uhuru kama nchi nyingine zilivyokuwa zimeanza kupata uhuru. Kwa hiyo tulichofanya kama nchi hapa ikawa ndio kituo kikubwa cha kuwahifadhi wapiganaji, wapambanaji dhidi ya ukoloni. Ndio maana unaona SWAPO walikuwa hapa, ukizungumza Frelimo walikuwa hapa, ANC tulikuwa nao hapa, karibu kila hao. Sasa kazi ilifanyika vizuri sana, na hapa tusisahau, lazima tuendelee kuishukuru sana China, kwa sababu wakati ule baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anahakikisha nchi zinapata uhuru. Changamoto ilikuwa ni kubwa sana, kwa maana kwamba hatukuwa na mawasiliano ya uhakika ya kupeleka silaha huko kusini, hayakuwepo, na mara nyingi usafiri wake ulikuwa ni wa shida sana. Lakini walibembelezana na wakubwa wale wakatukubalia, licha ya kwamba China wakati ule haikuwa na uwezo mkubwa kiuchumi kama ilivyo leo, lakini wakakubali kujenga reli ya Tazara. Na Tazara ilipokamilika ile, basi mlango sasa ukawa mzuri. Hatusemi yote, lakini ilifanya kazi kubwa sana, kubwa sana. Si kusafirisha tu wapiganaji, lakini vile vile tubomu tule na nini, tulitumia njia hiyo kwenda huko sana tu. Kwa mpaka zile nchi zote sasa zikajikuta sasa zimepata nguvu kubwa zaidi. Na maeneo kama Mtwara, sasa Mtwara sisi na Msumbiji ni pua na mdomo, na Wareno pale walikuwa hawataki kuachia na hawakuona sababu ya kuachia nchi ile. Kwa hiyo ilibidi sasa Mtwara ikatumika kabisa kama ndio sehemu moja hapo ambayo nao tutaitumia kwa ajili ya kupeleka wapiganaji na kadhalika. So ile zoezi lilifanyika vizuri na nchi hizo zote zikaja zikapata uhuru, hata kama ilikuwa ni kwa kuchelewa. Maana Namibia kwa mfano walichelewa sana kuja kupata uhuru, hata South Africa, Afrika Kusini chukua muda mrefu kidogo. Lakini yote yamekwenda vizuri na sasa nchi hizo zote ziko huru. Sasa kilichotokea baada ya pale, pande moja ni kutoka nchi hizo, wao wenyewe wakaona tu kwamba Tanzania kwa kweli imefanya kazi kubwa, tulikuwa ni kama kaka wakubwa. Kwa hiyo sasa ndio dhana sasa hii ya vyama hivi ambavyo vyote vilikuwa vinahangaika katika kutafuta namna ya kujikomboa chini ya uongozi na usimamizi wa nchi rafiki Tanzania, kwamba iko haja ya vyama hivi chini ya uongozi wa chama wakati ule tano, tuone namna gani sasa tutaendeleza mahusiano mazuri, mahusiano ambayo yataendelea kutuimarisha dhidi ya mapambano sasa ya aina nyingine yoyote ile ya uadui utakaojaribu kuingia, hata kama ukoloni umetoka, lakini bado kulikuwa na ukoloni mamboleo na vitu vingine vingi tu. Kwa hiyo ndio maana ikaonekana basi tufanye hivyo. Kwa hiyo tukawa tumefikia uamuzi huo mzuri, na sasa unapozungumza kwamba vyama vya ukombozi kusini mwa Afrika, sasa ikawa ni vyama hivyo, maana ule ukombozi haukufanyika kwa siku moja. Ilikuwa nchi moja ikikamilika, mnaungana sasa kusaidia nchi inayofuata mpaka Jukumu lile likakamilika.
Pinda ambaye kwa sasa ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi yaani CCM, anaweka bayana kuwa uhuru wa mataifa ya Afrika kwa kiasi kikubwa ulichangiwa na mataifa ya kijamaa yaani Urusi na China. Anna Abdalla ambaye naye alikuwemo katika harakati za mapambano ya kudai uhuru wakati huo akiwa bado angali ni msichana, na baada ya hapo alishika nyadhifa mbalimbali za serikali na ndani ya chama, anaeleza uhusiano ulivyoanza kati ya Tanganyika ambayo baadaye ikawa Tanzania na China.
Unajua, uhusiano wa huko nyuma ambao sisi wazee tunaukumbuka sana ni katika masuala ya ukombozi. Na waliokuwa vijana wakati ule walikuwa wanafikiri tunasumbuka tu kusaidia watu kukomboa. Lakini faida ile ni kama tuliwekeza. Sasa katika uwekezaji mwanzo unakuwa mgumu. Tumeendelea na uwekezaji tuliofanya kwenye ukombozi wa Afrika. Sasa tunaanza kupata matunda yake ya ukombozi yale. Kwa hiyo sasa hivi kama alivyosema Rais kwamba badala tu tumepita msimu wa ukombozi wa uhuru, sasa hivi tunahitaji uhuru na ukombozi wa uchumi, na bado tunawahitaji wenzetu ambao kama tulivyosikia wana miaka 40 tangu walipoanzisha ukombozi wa uchumi wao. Tujifunze kutoka kwao, na wameahidi kutusaidia. Hili ndio jambo ambalo mimi wanasema sijui wahenga, ningependa kuwaachia vijana kwamba wasione kwamba kila kitu cha wahenga kile kilikuwaje. Jamani, ule ulikuwa ni kama msingi, waliobaki sasa vijana wauendeleze, hasa katika ujenzi wa uchumi. Na sisi wa Tanzania tumesema tunakwenda kwenye ujenzi wa uchumi wa viwanda. Sasa hao ni wakati wetu kuhakikisha kwamba tunatumia nafasi hii kuangalia wenzetu walifanyeje, tupate jinsi walivyofanya na tunawezaje na sisi kufikia hapo. Miaka 40 sio mingi. Kama nyinyi mlioko hapa miaka 40 ijayo bado mtakuwa, mimi na miaka zaidi ya hiyo, karibu mara mbili. Sasa hebu fikirieni nyinyi wakati wenu. Mimi wakati ule nafurahi kwamba kumbe tumefikia hatua hii. Nyinyi mtavuna hicho.
Naam, ni dhahiri kuwa chama cha kikomunisti cha China yaani CPC kilichangia kwa kiasi kikubwa kutoa msaada wa vifaa vya kivita na mafunzo kwa mataifa ya Afrika wakati wa kudai uhuru. Miaka sasa imeenda, China chini ya chama hicho cha kikomunisti imeweza kupiga hatua kubwa kiuchumi, ambapo tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa taifa hilo ni la pili kwa nguvu ya kiuchumi duniani baada ya Marekani. Lakini licha ya mataifa ya Afrika kupitia kwa vyama vyake vya ukombozi kufuata siasa za kijamaa kama ilivyokuwa kwa China, mataifa hayo ya Afrika yameshindwa kupiga hatua kiuchumi, hali ambayo inawashangaza baadhi ya watu, hata wale wanahistoria. Dr. Edmund Mndolwa ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa CCM.
Wamefanikiwa kwa sababu waliweza kujivua gamba mapema, waliweza kwa sababu ujamaa wao ulikuwa ni lazima iwe hivyo. Ni wengi sana. Ukiangalia wingi wao ni watu wengi, kwa hivyo ilibidi wafanye hivyo. Lakini baadaye wakajibadilisha kidogo, na sasa hivi kitu ambacho ni muhimu tujue ni kuwa katika Uchina CPC ambacho ndio chama kama cha kwetu CCM ni kikubwa sana na ndio serikali. CPC na serikali ni kitu kimoja. Kwa hivyo mambo yote yanakwenda. Kuna vyama vingine, lakini CPC ndio chama ambacho kinatawala na serikali yote ni CPC. Kwa hivyo ndio wamefanikiwa, na sisi tukiendelea nao kama marafiki zetu nadhani tutapata tija zaidi kuliko tukiendelea tukiwafuata watu ambao walitutawala huko zamani. Watu waliotutawala wanataka sisi tuwe shamba lao, tulime, wao wakatie kwenye maboksi watuuzie vitu kutoka dukani. Lakini Mchina atatusaidia kwa sababu ni mtu mzuri, anataka kuendelea, anataka sisi tuendelee, tujinasue.
Chama cha ZANU PF kama ilivyokuwa kwa Chama cha Mapinduzi nacho kimekuwa kikijipambanua kama chama cha kijamaa. Chama hicho ni miongoni mwa vyama vya ukombozi ambavyo bado vimesalia madarakani. Katibu anayeshughulika na masuala ya utawala wa chama hicho Obert Mpofu anasema kuwa ZANU PF itaendelea kutawala Zimbabwe kwa muda mrefu zaidi.
As you know, Tanzania Is the one that bore the brunt of the liberation struggle for the Southern African movements. You see, we owe our independence to Tanzania. We owe our emancipation to the great people of Tanzania who stood by us during those very, very dark days of our struggle, and they still stand with us today. So I'm really proud to be here, and we want to assure the Tanzanian people that we are with them and we appreciate their support of us before, during, and even after independence.
Hapa nchini CCM kama ilivyo kwa ANC ya Afrika Kusini, FNL cha Algeria, SWAPO cha Namibia na Frelimo cha Msumbiji ndiyo vyama vya ukombozi vilivyosalia madarakani. Licha baadhi ya wachambuzi wa masuala ya siasa kudai kuwa chama hicho kimebadili falsafa zake za kijamaa, lakini katibu wake Dr. Bashiru Ali anasema kuwa misingi ya chama hicho haijabadilishwa.
CCM haijawahi kuondoka katika misingi ya siasa ya ujamaa na kujitegemea. Ndio msingi wa kuanzishwa kwake. Na muasisi wa CCM, kiongozi muasisi wa CCM Mwalimu Nyerere, amekufa akiamini kwamba njia pekee ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania na hasa wanyonge ni kupitia siasa na itikadi ya ujamaa na kujitegemea. Hapa katikati tulipata misukosuko, na ukiangalia kihistoria misukosuko hiyo inaelezeka. Mambo yanayobadilika duniani yanabadili pia hali ya mambo katika nchi zetu. Kwa hiyo kuanzia miaka ya 70 mpaka 80 nchi yetu iliingia katika hali ngumu sana ya kiuchumi, na misimamo ya wanasiasa ndani ya CCM ikaanza kulegalega. Wakaogopa kupambana na mazingira yale bila kudhoofisha misingi ya ujamaa na kujitegemea. Kwa hiyo misingi katika miaka 80 na 90 ikadhoofika, wote tunajua. Na moja ya dalili ya kudhoofika kwa misingi hiyo ni kuzagaa kwa vitendo vya rushwa na ufisadi. Chama cha kijamaa hakiwezi kikavumilia mafisadi. Chama cha kijamaa hakiwezi kikaendesha serikali inayodhibitiwa na mafisadi. Lakini kuna wakati tulifika hapo, na tumefika hapo kwa sababu ya ulegevu, sio wa misingi ya ujamaa na kujitegemea, ya uongozi unaotakiwa kuisimamia. Kwa hiyo tunajifunza katika China mambo makubwa matatu. Kwanza, ili kuongoza taifa liweze kujitegemea kiuchumi, unahitaji chama kilichoko madarakani kiwe madhubuti. Na umadhubuti wa chama, tukijifunza kutoka China, ni nidhamu, kutovumiliana, kutoleana, kutolindana kama kuna maovu yamefanywa, bila kujali nani amehusika kuyafanya. La pili ni mshikamano wa kitaifa. Wachina wanapendana sana, na utamaduni wao ama wa lugha, wa sanaa unawafanya wajiamini, wawe wabunifu na wanapendana. Uko mshikamano mkubwa wa ndani, ama ndani ya chama au katika jamii. Nalo hili tumewahi kulifanya, lakini tumelegalega. Kwa hiyo kwa CCM tunajifunza kwamba huwezi ukajenga chama madhubuti kama ndani ya chama kuna kutoaminiana, kuna kufitiniana.